Okay, Bwana asifiwe.
Amen.
Oof. When they told me, first of all, nataka kumshukuru Mungu kwa kuwa ameniwezesha kuona siku ya leo, because I know there's a lot of people watamani kuona lakini hawako tena. Topic ilikuwa a little difficult to find kwa sababu sawa naambia kama utafundisha, nilikuwa nasema nitafundisha nini, nitafundisha nini, because every day mi walikuwa akiniambia nifundishe, I'm always nafundisha the book of Jeremiah 29:11 because it's like the easiest. But nilienda mbele za Mungu nikamwomba, na nikapewa topic ambayo inasema kuitika wito wa Mungu. In English, I think it's to agree to the call of God. Kuitika wito wa Mungu iko different than mtu kukuita. Like anasema Jackie kuya, ile gisi wanatuitaka as if kama mamako nakuita kuya, unatika abe kuya fanya hivi, but it's different na Mungu kukuita, sababu wito wa Mungu means unaacha like everything behind, ile zambi zote ambazo ulikuwa unafanya, ulikuwa mwizi, ulikuwa mzinzi, ulikuwa msharati, yote unaacha ndo like itika wito wa Mungu. But kama sometimes, example for me, mzazi wangu akiniita, that was zamani, nilikuwa najawa na kiburi sana, akiniita I'm like, oh my God, au niko nafanya hiki, like nitaenda as if like ninaenda tu because iko older than me. Lakini kuitwa na Mungu, Mungu anasema kuja sasa unitumikie. It's like unaacha yale yote yote ya zamani ambayo ulikuwa unafanya, kuiba, kutukanana, uzinzi, yale yote ambayo ulikuwa unajua ni kinyume na mapenzi ya Mungu, yote unayaacha sababu ni wito wa Mungu. Na katika hiyo tunaweza soma kitabu cha Isaiah 49:15 to 16.
Kwa Kiswahili?
Isaiah 49 mstari wa 15 hadi 16. Did anybody find it?
In Swahili, you want to
I can read it in English, afu Shakia atasema in Kiswahili. So Isaiah 49:15 to 16 inasema, Can a woman forget her nursing child and not have compassion on the son of her womb? Surely they may forget, yet I will not forget you. See, I have inscribed you on the palms of my hands. Your walls are continuously before me.
In Swahili, if you can read louder, yes.
Yeah, to 16.
15 to 16. Ndivyo atakavyokuwa mambo hayo uliyojita 49.
Isaiah 49.
Okay. Je, mwanamke hawezi kumsahau mtoto wake anaonyonya, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa wawezi kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima.
When saa nilikuwa nasoma hii, like ilinishangaza sana and ilinipa moyo, sababu sometimes sisi kama Wakristo tunafika like ukishampatia Yesu maisha yako, we all Sisi sote tunakuwa tunadhani, oh, nikimpatia Mungu maisha yangu, all my problems zitaisha, matatizo yote itaisha. But promise ambayo Mungu ana make hapa katika kitabu cha Isaya anasema mimi sitakusahau. Ijapokuwa example anasema mama anaweza kumsahau mtoto wake, lakini yeye Mungu hawezi akatusahau. Sometimes kuna vipindi ambavyo unaweza ukapita, like majaribu, temptation ambazo unaweza ukapitia emo. Watu wanaweza wakakusahau, wanasema oh, I don't want anything to do with her, wanakuacha peke yako. Lakini Mungu yeye anasema mimi nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Mimi Mungu siwezi nikakusahau. No matter what happens, mimi Mungu niko pamoja na wewe. Unaweza ukafika kipindi cha maisha unakata tamaa, unasema nobody anaweza kanisaidia kwa hiki kipindi, hakuna mtu ambaye ana understand the pain that I'm going through. Hakuna, like familia inaweza kakutenga, wandugu wanaweza kakutenga, marafiki, lakini Mungu anasema mimi siwezi nikakusahau. Mimi Mungu. Imagine that. Like Mungu iko na watu wengi sana, wengi sana ambao wanajiita ni Wakristo. There are like billions of billions of people. But Mungu, like wewe mtu mmoja, Mungu anasema huyu ni mwanangu, mimi siwezi nikamsahau. But sio tu kwa sababu Mungu anasema siwezi nikakusahau, or sio tu kwa sababu umesema niko Christian sasa nimempatia Mungu maisha yangu, haimaanishi kama hauwezi ukapitia majaribu hayatakuja. No, yatakuja tena mengi sana, kwa sababu pale ambapo unatamka nimemkabidhi Yesu maisha yangu, ndo hapo unaanza vita na shetani. And majaribu ambayo atakayeinuka yatakuwa ni mengi sana kushinda yale ambayo ulikuwa una face before kabla hujampatia Mungu maisha yako. Kwa hiyo tusome kitabu cha Yeremia 15:20. In English inasema, "And I will make you to this people a fortified bronze wall, and they will fight against you, but they shall not prevail against you. For I am with you to save you and deliver you, says the Lord." 15:20.
Mungu wa Israeli aniambiaye hivi, pokea kikombe cha divai,
Yeremia 15:20.
nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana.
Amen.
This verse is really, really strong. Kwa sababu Mungu anasema ati watainuka kupigana na wewe lakini hawatakushinda, kwa sababu mimi Mungu niko pamoja na wewe. Temptations zinaweza zikainuka, ziko temptation mingi sana tu. Familia, marafiki, sometimes inaweza kuwa hata pastero wako. Ziko mingi sana na zitainuka kwa sababu umeamua kufata njia za Mungu, umeamua kumpatia Mungu maisha yako. Yesu sana anasema ngoja sasa nikuonyeshe. But Mungu anasema zitainuka lakini hazitakushinda kwa sababu yuko pamoja na wewe. I couldn't imagine mimi, kwa sababu I'll give you my own testimony. Mimi nilikuwa msichana ambaye nilikuwa sitii wazazi wangu hata kidogo. Nilikuwa msichana ambaye I was like so arrogant. Mimi nilikuwa napigana na kila mtu. Like nilikuwa since I was little, ilikuwa tabia yangu kupigana na kila mtu. Nilikuwa nikienda kucheza na watoto wengine, nitaacha nishawapiga huko, ndo nakimbia ndani ya nyumba. Wakisema Carmel, Ulifanya nini? Yeye ndio alinianza. Even my dad alikuwa alishajua. Akisikia tu mtoto analia nje, anajua Carmel ule anatoka kupigana. And then ilikuwa habit yangu, nilikuwa nasema maneno mengi sana, like nitaacha chakula ndani ya nyumba naenda kula at my neighbor's house. Wakiniuliza kwa nini unakuja kula hapa, naambia oh, baba yangu hakunipatia chakula. Like nilikuwa mtoto ambaye even sometimes baba yangu alikuwa ashamed kusema eti ule ndio mtoto wangu, kwa sababu tabia zangu zilikuwa chafu chafu sana. Lakini I remember nilikuwa like 6 or 7 ndio nikaanza kuimba choir. Nilikuwa tu kama nilikuwa na watu wanaimba, nimesema hey, it looks fun, naenda naimba, tunacheza hivyo. And then nilikuwa naingia kanisani, babangu ni pastor, nafanya naimba, nikitoka nje I'm a different person. But I will assure you, like hii mwaka, like this year yenye nimeeneza 15, ndo Mungu kabisa amekutana na mimi akanivunja. Kwa sababu nilikuwa naingia kanisani, nitaimba, nitafanya kazi za Mungu, lakini nikitoka nje, watu wenyewe wananiona nje wanasema ule ndio msichana mwali kwa shima pale yuko naimbia watu. Lakini nilipoamua nikasema nimechoka sasa na mambo ya dunia. Mambo ya dunia unaweza kaona kama huo ni uhuru ni nini, lakini inafunga watu wengi sana tena sana. Nikaamua kumpatia Yesu maisha yangu, akakutana na mimi, akanivunja, akanifanya kuwa kiumbe kipya. Ijapokuwa sometimes kama Mkristo ninatereza, but Mungu yuko pamoja nami. And then sasa tu nilisema Mungu nakabidhi maisha yangu. Ndio sasa hizo temptations sasa zilianza kuinuka. Oh my God, worse than before. Nitaenda shuleni, all my friends wanasema Carmel, kwa nini wao vaa hivi? Kwa nini wao vaa hivi? Nitakuwa najiona like mbegu ambayo shetani alipandikiza ndani yangu ni ile ya kujiona like mimi sifai, I'm not equal to the rest of the people. No, lakini I thank God kwa sababu Mungu alinisimamia akasema no, umenipatia maisha yako na ni wakati sasa mimi Mungu kupigania. Na I promise you, ukitembea katika njia za Mungu uko sure that yes, niko na insurance, like niko natembea na Mungu, Mungu hatakuacha. Kitabu cha mwisho ambayo tutasoma ni Samueli wa kwanza 17:45 hadi 47. 1 Samuel 17:45 to 47 says, Then David said to the Philistines, You come to me with the sword, with the spear, and with the javelin, but I come to you in the name of the Lord of hosts, the God of the armies of Israel, whom you have defeated. This day the Lord will deliver you into my hand, and I will strike you and take your head from you. In this day I will give the carcasses of the camp of the Philistines to the birds of the air and the wild beasts of the earth, that all the earth might know that there is a God in Israel. Then all this assembly shall know that the Lord does not save with sword and spear, for the battle is the Lord's, and he will give you into our hands. Amen.
Amen.
Samueli wa kwanza 17:45 mpaka 47 nasema, ndipo Daudi akawaambia wale Wafilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi wa Israeli, uliyewatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kuondoa kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanama wa nchi mzoga ya majeshi wa Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajua ya kuwa yuko Mungu katika Israeli. Nao jamaa ya watu wote pia wajua ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Bwana asifiwe. I don't know, kitabu hiki kinanitia nguvu sana kwa sababu hii ndio kitu ambacho like itatokea ndani ya maisha yako ukiwa na ukitembea katika njia za Mungu, ukiwa na uaminifu kwamba Mungu yuko pamoja nami, ukitembea katika neno la Mungu, na haya ndiyo mambo ambayo Mungu atakutendea. Atakushangaza sana tena sana. Wale maadui wote ambao walikuwa wanakusumbua like miaka na miaka na miaka, Mungu atawatia katika mikono yako like in just one day, kwa sababu yeye ni Mungu na hashindwi na lolote. Ni hayo ndio ambayo nilikuwa nayo siku ya leo, na nilikuwa naomba tufunge macho tuombe before I leave. Tutaimba kanyimbo kadogo. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza. Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni
Nimeona mkono wako, sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Oh, mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona mkono wako, sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona mkono wako, na sasa ninasema mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Nimeona mkono wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, Mungu wangu Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Oh, wewe ni Ebeneza, Mungu wangu Ebeneza.
Ebeneza, wewe Ebeneza, Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Wewe ni Ebeneza, wewe ni Oh, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza, wewe ni Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Mungu Baba, tuko mbele zako muda na saa kama naye Papa. Tunasema asante Baba yangu kwa kuwa wewe ni Mungu mwema Papa. Ninakwenda kulibariki jina lako, ninakushukuru, ninaliinua jina lako. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu mwema ambao ulituwezesha kuona siku ya leo Papa. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu usiyekuwa na upendeleo Baba yangu. Ninakwenda kuweka kundi la leo mikononi mwako Papa. Bwana wangu, wewe mwenyewe unawajua na kuwatambua. Wewe mwenyewe unaona ndani ya mioyo yao Papa. Ninaomba Baba yangu kapate kwenda kuwabariki. Ninaomba Baba yangu kapate kwenda kujibu mahitaji waliokuwa nayo. Bwana wangu, ninaomba kapate kuangalia ndani ya mioyo zao Papa.
Ni wengi wanajawa na huzuni, ni wengi walikwenda kukata tamaa ya maisha, lakini Baba yangu, siku ya leo Papa, ninaomba ukapate kuangalia katika macho yako ya huruma, ukapate kwenda kujibu mahitaji yao, ukapate kwenda kujibu shida zao. Baba yangu, usiwapungukie wala kuachilia. Baba yangu, ukapate kwenda kuwaonekania. Ninaweka hata watu wote mikononi mwako ambao watakwenda kuangalia video hii Papa. Umeona kudharauliwa kwao, umeona kulia kwao siku ya leo. Bwana wangu, wametembea katika mapenzi yako. Ni wakati wako sasa Papa wa kushimama na kwenda kuwapigania. Ni wakati wako sasa Papa wa kwenda kuwabariki. Ni wakati wako sasa Papa wa kwenda kuwainua. Ewe Mungu, ulisema huna upendeleo. Ninaomba ukapate kufuta machozi ya mama huyu, futa machozi ya baba ule, futa machozi ya kijana huyu, futa machozi ya dada huyu, futa machozi ya kaka huyu, futa machozi ndani ya mafamilia. Bwana wangu, acha waone mkono wako. Baba yangu, acha wakuone ukitenda ndani ya maisha yao. Asante kwa kuwa ni Mungu. Kumbuka wenye kuhitaji watoto, kumbuka wenye kuhitaji makazi, gusa wagonjwa, kumbuka mayatima na wajane, kumbuka waliokwenda kukata tamaa ya maisha. Asante kwa kuwa ni Mungu. Rudisha waliokwenda kurudi nyuma ndani ya huduma yako. Nakushukuru Papa kwa kutenda yote. Ndani ya jina lako naomba na kushukuru. Amen.
We thank Sister Carmel for the word of this morning. We thank God for speaking to us through our sister. And as we have listened, okay, whenever God calls somebody, it's not in vain. Because the book of Jeremiah said that even before you were even born, God knew us and had prepared a good plan for us. And whenever God calls you, it's not that you have to just cross your hand and then wait for that thing to come. You must move forward. You have to take a step forward. That means the devil will not be happy because God has called you. Amen?
Amen.
That means you will face obstacles, okay? Because the Bible says that the kingdom of God belongs to the violent, to the swift, okay? It's not that you will just go like that. No, you have to prepare for it. That means God will prepare you, okay? And if God would like to use you correctly, that means He has to break you down. That means He has to break everything that doesn't please God, okay? Arrogance, all these bad habits, God has to break you down completely so that God can form you. That is why the Bible asks that He's going to take you down from the mud, clean you, and then make you up, and then make you stand up. Okay? And the people speaking Lingala, they say that alokotaka na poto poto, alokoti yo na se, alambi yo, asokoli yo nde atomboli yo komi moto. Amen.
Amen.
Okay? God is a God by His nature. Okay? Our God is not like a human being. Okay? Our God is not like a human being who will promise you, come here tomorrow, I'm going to make you somebody. Because after making somebody, he is the same person who's going to take you down. But when our God promised that I want you to work for me, God will provide. Amen?
Amen.
That means He's going to teach you the way. And then, as we have seen through our Sister Carmel and the Bible that we have read, it said that it will not be easy because we will be having a fight. But the Bible says the fight is not ours. Okay? Anyone who's going to fight with us, okay, God will always be on our side. Okay? The moment you declare that you become a Christian, it's the moment that you start a fight, because the devil is not pleased because you have left his camp, now you are going into the camp of light. You run away from darkness, you are going to light. That means it will be a battle. But I assure you, God is always there. Okay? People will stand up, okay, will say things like Goliath.
Okay, who came, start blaspheming, start saying words against the God of Israel. And David, who was just a herder, okay, who was keeping the herd for his family, came, said that I am coming to you, okay, with the word of God. Said that, who are you, you a circumcised person, to come and then make the people of God lack peace? And David made sure that Goliath was not there anymore. You will face many Goliaths in your ministries. Whenever God calls you up, you will see a lot of Goliaths standing up. Your family might stand up. Your friends, okay, your neighbors, they will stand. Those are obstacles that the devil is putting there for you not to go forward. Amen? Don't lose hope. Don't lose hope. Okay? Whenever we have a mission, we have to make sure that our mission is accomplished. Okay? We can have a difficult time. We can have difficult journey, but make sure that we will prevail. Amen? Because our God is a God who gives us a victory. Okay? No matter the battle. That is why in the book of Jeremiah said that they will fight you, but they will not, okay, they will not overthrow you. Okay? They will not win you, because the God that we serve is in our side. Amen. That means don't give up with little things. Okay, this world, it is the world full of deceit, full of things that really make your life have a lot of encumbrances. That means it's a blockade for you. Okay, but when you stick with the word of God, whenever you walk with and you believe that God is there for you, everything will happen as God said. Okay, Joseph was born in the family of the 12. Okay, because God had put something in him that said that you will be the one who will save your family. But because of the dream, his own friend, his own brother, sorry, they wanted to kill him. Not only killing him, one of them saved him and then they sold him. Okay? Whenever God has put a call into you, you go up and down. You become a prostitute. You become a thief. You do whatever. The word of God should come to pass. Okay? We have many pastors now who are changed in the prison cell. Okay? Who in their life, they knew God, they knew that God has called them, but they did what the devil was telling them to do, pleasing them. And then they went away from the face of God. But the time has come where in the jail, in the prison, anywhere doing bad things, God will encounter them for the second time. And then God gives them a second chance to change. And those are now the pastors preaching. They go from jail to jail. They go from prison to prison. Okay? The same thing happened to Joseph. Joseph was about to be elevated, but the devil was not happy. Okay? Even though he was in the house of Potiphar, but the devil has put another stumbling block inside. That means the wife of Potiphar was there to seduce him so that the vision of God or the dream of God or the call of God shall not fulfill in the life of Joseph. But Joseph said that, I better fear my God than fear people. No matter nobody's here, nobody's seeing me, but the eyes of God is always there to see me. And Joseph ran away. He didn't want to do fornication with the wife of Potiphar. Despite all the tricks, he was thrown into jail, but God was all there, always there. Okay, they can put you into the jail, but the promises of God, the call of God will never die in prison. Amen. And God made sure that Joseph came out and then was elevated. He became even the prime minister of Egypt. A stranger, a Hebrew, a Jew, okay, from the country of Pharaoh, became the leader.
This is only God. That's why I'm telling you, sister, I'm telling you, brother, whenever God has called you, just let us obey. And don't only obey and crossing your hands doing nothing. You have to pray and fast and then prepare for it, because it won't be easy. It won't be easy. Okay? It's not like they cook for you and then they bring you in a nice plate and then just eat. No, you have to prepare for it. Okay? Because the more you prepare for it, God is breaking all the things that will not let you go forward. Okay? We heard the testimony of our sister. She has, for me, I call her a living testimony. Okay? Last week, I came here, she was not happy. I felt it in my heart. And she didn't want to tell me, but later on we went there, we sat down, and she started talking to me. I told her, I will never tell her. Okay? God loves you. That is why you are going through all these things. Okay? If God didn't love you at all, He would let you do whatever you want. But because God loves you, He's going to put a lot of fight. He's going to put a lot of obstacles into your life. This way, whenever you stand up one day, you are strong enough more than David. You are strong enough more than Joseph. Why? So that you can proclaim the victory of the work that he has done on the cross. Amen.
Amen.
So I want just to encourage you, okay? Don't waste your youth time in vain, watching movies, YouTube, I don't know, Facebook. Make sure that you spend time in the presence of God, okay? The Bible tells us that it's better to spend one day in the house of God than 1,000 years outside. Amen.
Amen.
Because the moment you spend one day in front of God, in the presence of God, you dwell in the presence of the Lord, the Lord is going to start using you because you are prepared. And God will make sure that He's going to put everything that you will need so that the call that has put into your life shall be accomplished. So that the devil will not come and then take it away. Amen?
Amen.
So I'm not a preacher. I just wanted to comment because it is very important for each of us. God has called each one of us in different ways. Some of us, we are called to sing in the choir. Some of us to preach the word of God. Some of us to help people. Some of us to evangelize. Okay? Because God said that I give gifts, or God give gifts and talents, okay, according to each one and according to his riches, because he has everything with him. Amen?
Amen.
Amen? Do you have any question?
Amen.
Grace, you have any question? Today you came a little bit late, but Sister Carmel talked to us about the calling of God, respecting the call of God. Whenever God calls you, that means he has a purpose in your life. That means God's going to prepare. Don't see yourself that, oh, I'm only very young, I can't preach, I can't do this. Uh-uh. God is going to make sure that you receive whatever it takes, okay, so that the call of God shall be manifest in your life. Amen. If there's no any question, and we thank Sister Carmel, and next week we will have another preacher who's going to preach to us, and then